Yes, asanteni sana Wakenya kwa mara nyingine tena. Mimi ni Brenda Kangai, mimi ni msichana wa Mlima Kenya, ukitaka the daughter of the mountain, na acting women representative Nairobi County, na hiyo kazi nafanya na naisukuma sana sana kabla wananchi wanipatie kazi ya women rep Nairobi County 2027. Today I want to speak to my Mount Kenya people. I am doing this video specifically to the Mount Kenya people. Na watu wa taifa la Kenya, mniambie kama nitakuwa nimeambia watu wa Mount Kenya ukweli ama nawadanganya. Mimi watu wa Mount Kenya nawaambia hivi. Anytime utawahi ona mtu ana abuse ndugu yako, baba yako ama mtu ambaye umetoka kwa community the same, huyo ni adui yenu, and especially the person who is abusing your kingpin. I want to clear and say this. Uhuru was the former president of Kenya, but to the people of Mount Kenya, Uhuru is the kingpin. Ndiye baba wa watu wa Mlima Kenya. So nyinyi Kenyans mnamuona kama your fourth president, sisi tunamuona kama baba wa mlima. And that is why I am addressing the people of the mountain. Anytime you see somebody abusing your kingpin, that person is an enemy of that tribe. And I want to say this kabla niendelee sana. Any person who is going to deal with Uhuru, kumuabuse, we will treat that person as the enemy of Mount Kenya. And I want to say this. Watu wa Mlima Kenya tuache kukua watu wapumbavu. Though there is a high percentage of Mount Kenya people ambao wamefungua akili wakaona Zakayo alikuwa anawadanganya kwa sababu wao ni watu hardworking. Akaenda kwa mabiashara zao akaita watu wa mkokoteni, watu wa mawheelbarrow, sijui mama mboga, watu wa kuuza mende, akawadanganya. Saizi nimeona wamefungua akili. Lakini kuna ka percentage ka watu wanajiita leaders ati wa Mount Kenya ambao wanataka kuona Uhuru akikuwa abused. Mimi nataka kuwauliza kama Uhuru Kenyatta alikuwa pamoja na huyu Zakayo 2013 na Zakayo akamtenga na saizi anadharau na kumdhulumu Uhuru. How sure are you Gachietha and Zakayo hawatakosana? I want to ask you Gachietha, how sure are you hautakosana na Zakayo na ukuje kutulilia hapa tukudefend? Mimi I am not supporting hatred in Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya tumeishi as one. Hakuna mtu ambaye ashaitenganisha watu wa Mount Kenya. Let not a stepfather come from Sugoi akuje kututenganisha. We will live as people of Mount Kenya with love and unity. And I am speaking to the youth of the mountain. Musiitikie kutenganishwa. Mtu kama anataka kuspread chuki, peleke kwake kwa Bandit community. But in Mount Kenya we will live with unity and love. And I want to say, when we speak about the first family of this country, Mama Ngina Kenyatta is not an ordinary person. Ni mwanzilishi wa taifa la Kenya. Alipigania demokrasia ya Kenya pamoja na bwanake, and we are demanding respect for that woman. We are not begging, we are demanding respect for Mama Ngina Kenyatta, kwa sababu kudharau the first family ni kudharau the entire community ya Mount Kenya. But I'm saying this, if you feel you are superior enough, wadharau, but know that you will be treated by the people of Mount Kenya as an enemy. As an enemy. Zile shida ambazo zina face wa Kenya pia zina face watu wa Mount Kenya, and that's why we are coming out and speaking. Mimi sina duka yangu ambayo nanunua unga cheap, sina mahali nanunua petroli cheap. When other Kenyans are suffering, I'm also suffering. When other Kenyans are struggling, I'm also struggling. And that is why I'm speaking. Shida zetu kama Wakenya ni common. Haipaswi kukua ati Uhuru akiongea anaongelelea kwa sababu ya nini watu wa mlima. Na Uhuru furthermore hajawahi ingililia nini? Hajawahi ingililia hii government. Uhuru hajakosa pesa ya kununua unga. Uhuru hajakosa pesa ya kununua petroli. Uhuru hakuna kitu amekosa. Sisi wa Kenya ndio tunaumia na ni sisi tunaongea. Hakuna mahali Uhuru alitoka akasema yeye amekosa chakula.
We as Kenyans, we are struggling. Sisi ndo tunatoka maandamano. And I want to tell you, on Wednesday we will be out again and again. Tutatoka hii maandamano hadi kieleweke, hadi haki za Wakenya zisikike, hadi sisi wenyewe kama Wakenya tupunguziwe gharama ya maisha. Sahii school fees iko juu, petroli iko juu, ndio hiyo sukari imefika almost 500, ndio hiyo everything it's high.
Moja tu.
Lakini sisi tukiongea tunakuja kudhulumiwa.
Sawa, ina
Surely, surely, Kenyans, where are we going? Watu wa Mlima Kenya, it is up to you mu decide kama mtaungana na community zingine wakipigania haki na demokrasia ya Wakenya ama mujitenge. Na mkijitenga, sijui mtajitenga kwa sababu gani, na nyinyi mnaumia, Wakenya wengine wakiumia. Hebu tuongeeni na voice moja. Hakuna Mkenya ambaye haumii saa hii. Na mimi nataka kukuaddress wewe William Ruto, punguzia Wakenya gharama ya maisha na hakuna mtu utapata kwa street. Sisi, mimi nikijua kuna unga ya 100, nikijua petroli imeshuka, school fees imepunguzwa, nikijua nikienda hospitali wa mama wanapata Linda Mama, mimi sitaandamana. Lakini as long as we are struggling as Kenyans, we'll get out of the streets. And for you police officers, don't abuse us, protect us, because Article 37 of the Constitution allows us to picket and to demonstrate. So I am speaking to Mount Kenya people. Msikuwe watu wajinga ati baba yenu Uhuru anaumizwa hapo and then mnacheka. Mumu protect, na mtu yote ambaye ana abuse Uhuru, huyo ni adui yenu. Know that I am saying anybody who is abusing Uhuru, mwenye ataenda abuse Mwangi wa Iria, mwenye ataenda abuse Martha Karua, mwenye ata abuse any leader, hata kama ni huyo Gachagua, huyo ni adui yetu. So I am saying we as Mount Kenya people, we need to live with peace, love and unity. We need to have unity. Mtu mmoja wetu akijaribu adhurumiwe, tunaamka sisi wote. Ni mwanjigua andũ a Gĩkũyũ, ni mwanjigua. I am speaking to you. And when I speak as the daughter of the mountain, I speak with authority because I come from both Mount Kenya East and Mount Kenya West. I'm an outcast of Kiambu County and Tharaka Nithi County. I have to speak. I come from both part of mountain. Mimi nitaongea kama msichana wa Mlima Kenya. Mahali tumefinyiliwa lazima tuongee. Andũ a Kiambu nĩ inyuĩ ndarera. Muisikie vizuri sana. Hii serikali inatuumiza, gharama ya maisha iko juu, na mtu akijaribu kuongea nani anadhurumiwa. Lakini when it comes to the respect of the first family, lazima Mama Ngina Kenyatta aheshimiwe. And we are not begging, we are demanding. Have you heard Gachagua? We are not begging, we are demanding for the respect of the first family. And we are saying they must be respected at all costs. We are saying she must be respected. Ingekuwa si Mama Ngina kushikilia bwanake, tungekuwa na hii nchi kweli? Ama ni wazungu wangekuwa wanatutawala? Sometimes ni vizuri kukumbuka mahali tumetoka kama Wakenya. Ni na kina nani hao wamefanya nchi ya Kenya ikakuwa nchi? Ni akina nani hao ambao wametupigania? They are our heroes and we have to respect them. And I'm asking a 90-year-old woman, atapanga maandamano aje? Anajua nini ya maandamano? Surely. Mimi naongelesha watu wa Mlima Kenya, muishi na unity. Na wale vikaragosi ambao wanajifanya sijui wanajua nini na nini Mount Kenya, sisi generation ya saizi hatujui chuki. Generation ya saizi we have common problem. Shida zetu ni lack of jobs na gharama ya maisha ishuke. Sisi hatujui mambo na mambo na nani na nani. We have common issues as youth of this country. Sisi hatutaki kujua vitu mingi. So ati wewe ni leader, ati wewe ni MP, so what? Founding fathers of the nation, Mama Ngina Kenyatta, the family must be respected. Low cost of living lazima ikuwe hivyo. Na mimi naomba watu wa Mount Kenya next week tujitokeze kwa wingi kwa maandamano. We must say no to impunity, no to bad governance. We must say that the Constitution of Kenya 2010 must be respected. We have to stand. Sisi ndio wafanyabiashara hii Nairobi. Sisi ndio gharama ya maisha ikipanda tunaumia.
Lazima tusimame na taifa letu. And I think nimemaliza, na nikimalizia niseme hivi, kuna wale watu ambao wanapigania haki hii nchi. Nimeona polisi wanawadhulumu, lakini we polisi jua utamshika atatoka, lakini at the end of the day utaishi na guilty. Mbona ulishika huyo mtu? Pauline Njoroge nimeona ameshikwa.
Thank you.
Babu Owino alishikwa akaachiliwa akiwa na Gaucho na wengineo. Maina Njenga tujui mlimpeleka wapi. Mtu ni kama akijaribu tu kuongea aseme tatat serikali ni mbaya, anawekwa ndani. Hata mimi mwenyewe najua mtanitafuta, lakini I'm telling you this truth must be said. We must speak as Kenyans. We are facing common problems, and thank you the members of the press kwa kunipea hii opportunity. Asanteni sana sana.